Lile jua tu pepo limepita kwanza lile pepo.
Mke wangu. Unafanya nini na huyu taira huyu?
Ah, unajua bwana Kereza na wewe unaongea na mwanaume kabla hujaongea na mwanamke. Hiki ni kiumbe dhaifu, muda wote lazima kirudi kwenye nyumba kiliyotokamo. Wewe vipi wewe? Ongea na jembe.
Hivi juzi unaniambia kwamba umeachana na huyu?
Baby, kweli tumeachana lakini
Wewe seka wewe kuna semaje hapo? Umesema mimi na wewe hatujaachana, muda wote tunarudi turudiane. Sasa hivi amekuja huyu hapa ete hatujaachana.
muongo huyu, muongo.
Wewe mimi sio gazeti. Kama unakuwa wewe
Na maana ulikuwa unanichora eti?
Baby, muongo huyu bwana, yeye tutaka tuachane tu.
Mwongo kweli wewe.
Kwa mimi taira. Macho yangu nimekuja nawaona kabisa mpo mnaongea na huyu.
Eti sasa tena tulikuwa tumesha kisi.
Kwa mimi ndio chezi yetu.
Tulikuwa tusha kisi, tulikuwa tuseme kweli, ulivyokuja umenikimbilia.
Ide. Jamani, sema ukweli Mungu wangu, sema ukweli.
Alivyokuja amenikimbilia kani wao. Umesikia? Yaani alivyokuja mara wakati tunapigana simu. Amekuja amenimisi mara ghafla kani wao.
Mke wangu.
Tukakisi, tukakisi, tukakisi.
Mungu muongo, mimi nakwambia ukweli. Yaani huyu anachokitaka mimi na yetu, yaani mimi na wewe tuachane. Mungu bwana na
Hivi una akili wewe?
Hivyo mwanamke vipi wewe? Mbona wewe mwanamke?
anatugombanisha tu huyu. Mimi bahati wewe nimekupatia wewe.
Ya hivi mimi na wewe mimi si mume wako wewe. Ah, mimi si mume wako.
Mwanamke gani usiyeridhika wewe?
Vitoto vya 2000 si vikoje? Kitu kimezaliwa 2000 kamili. Kinasumbua kile videmo hivi vya 2000 ndugu yangu acha tu.
Wewe mwanamke gani ambao uriziki?
Mungu, haki ya Mungu nakuapia, ananisingizia, mimi sijafanya hivyo.
Alafu wewe na wewe sana kurudia. Uache kumtukana mke wangu kwamba harezeke. Wewe mwanamke, wewe ni wa kwangu.
Mke wako? Huyu mke wangu huyu.
Na mimi ni mke wangu.
Baby bwana Baby bwana anadanganya bwana, anachokitaka ataka tu.
Wewe sikiliza mambo ya kushikana mbele yangu, tumeshakubaliana kwamba ndoa umesema kule haurudi. Umesema kwa huyu hauendi tena, tunaenda kwangu.
Hivi nilikutaga hivyo?
Mume wangu sikia, yeye alikuwa ananiambia sijui vya Christmas vibe, sijui anipigie, sijui anipeleke, sijui atanipigia simu. Ila mimi haki ya Mungu nakuapia, hakuna nilichokifanya kati ya vyote alivyokuambia.
Wewe ukikuta watu wawili wanaongea wanapendana usiingilie kati. Watu wawili wakisha
Na wewe nyamaza, huyu ni mke wangu bana.
ulioa mke wa mtu.
Nilikuta umechakaa, umekojoa kitandani.
Ulioa mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu ndugu yangu. Utafariki dunia wewe. Wewe twende nyumbani wewe sumu.
Mke wa mtu.
Hii ni sumu hii. Hii.
Hapo nishakwambia wewe ni taira. Wewe ni chizi.
Haya wewe muulize kazi yangu ya chumbani, muulize nilivyofundi mimi. Muulize atakueleza kila kitu. Muulize kwa nini nilimfukuza, muulize. Atakueleza kwa nini nilimfukuza kwangu, atakueleza ufundi wangu.
Hivi watu
Lakini bahati, nini shida? Nini shida lakini bahati?
Hayo umeona? Anatambua.
wakikuta kabisa huko na huyu. Si unanidhalilisha mimi kweli?
Baby, haki ya Mungu nakuapia, mimi sijafanya
Yaani hebu
Niache kwanza wewe.
hivyo.
jambo na akili yaani wewe yaani akikuta yuko na mimi unazareka. Hebu angalia kwanza suti na gharama gani? Hiyo suti angalia na gharama gani?
Ila bahati, lakini bahati, lakini bahati.
Sikiliza. Wewe mimi ni mume wako sio mume wako.
Sio mume wangu.
Ulianza kuolewa na nani?
Hata kama tumeshaachana usinifukuze.
Sema kwanza ulianza kuolewa na nani?
Usinichanganye mimi.
Sema mwambie wewe ndo mume wake, mwambie ulianza kuolewa na nani? Muulize swali. Mswali kilo swali tu moja.
Ah, sawa nilianza na wewe lakini tumeshaachana.
Ehe, kwa mimi ni mume wake namba moja, wewe ni mume wake namba mbili.
Oa.
Umesikia? Tuelewane vizuri ndugu yangu.
Masuala ya kukupenda sio ya kupenda sio nini sitaki kujua. Huyu sasa hivi ni mke wangu. Sawa?
Na mimi sasa hivi ni mke wangu nataka rudi nyumbani kwangu.
Mshaachana.
Wewe tunaachanaje? Kwani tushawahi kwenda?
Tena ukome wewe.
Yaani leo wiki ya tatu tumeachana. Tena beautiful tena sasa hivi umekinenepesha ndugu yangu. Sio nakipaga vitu vyake kimenenepa kwa wake.
Hivi mke wangu.
Acha ujinga bana.
Hii swali ni ya kwako.
Hivi nini lakini mimi baby, naomba twende nyumbani.
Huyu mtu amekoroga nini?
Wewe hapa hakuna kwenda nyumba. Kwanza zile nywele zake ziko wapi? Ile nywele lazima aende nayo. Ile alikuwa amevaa ile juzi ile, sio ni kofia, sio ni nywele.
Nishakwambia niende nayo wapi?
Aende naye wapi wewe? Aende naye wapi?
Huyu ni mke wangu bwana.
Niende nayo wapi?
Au alikununulia huyu?
Wewe nitoka nayo kwako?
Wala vile navyoona kwenye nyimbo za kina Mario.
Kwa hiyo
Kwa ndugu yangu wewe tumeshamaliza. Kwanza mmevaa sare nyinyi watu. Kwanza nimepita lile pepo la kuzimu. Sasa hivi naona mmevaa sare. Mnategemea mimi nitakufa. Sifi ndugu zenu. Sikiliza, mimi sifi. Na wewe lazima nikuoe, wewe lazima uwe mke wangu. Yaani
Mungu bwana, mimi usinifanyie, naomba tuende nyumbani. Huyu kabisa usimsikilize, muongo kabisa huyo.
Yaani anaanza kunipotalisha na machizi yani hao.
Sasa ndugu yangu sikiliza. Wanawake ni masheta.
Ndio kitu gani sasa hivi?
Mungu naomba unisamee mimi. Yeye alikuwa ananiambia sijui hivi atuende Christmas vibe.
Yeah.
Sasa niangalia nini?
Sasa Christmas vibe kwani hujui? Kwanza wewe yani wewe huwa anakudanganya huyu, ukienda nyumbani ataondoka na kila kitu atakuja nacho kwangu. Mimi ndo nimeshasema panya boy hapa. Atanifuata mwanamke, mimi ndo nimekwambia.
Hivi mke wangu. Si unajua mtu umeachana?
Baby tumeachana. Mimi nilikuwa natoka zangu kazini na kuja na mkuta hapa amekaa. Aya, akaanza kuongea upumbavu wake. Na wewe ndio ukawa unakuja.
Ina maana kuongea ndo amekushika miguu sitoke na wewe ukaja wapi kusema kabisa kuanza kumsikiliza.
Mungu naomba unisamee.
Mbona niaibisha wewe? Nimekuvumilia kwa kila kitu.
Baby, haki ya Mungu haitarudia tena, haitajirudia. Naomba nisamee, turudi nyumbani.
Yaani usingekuwa unapendeza hivyo kwa ajili yangu, asingekutamani. Sasa sikia. Ni bora ukamfuata yeye.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Unaniaibisha.
Sio hivyo, mimi sitarudia tena na kuapia. Yeye mwenyewe ndo alopita hapa. Nimemkuta amekaa hapa, mimi napita, yeye akaanza kuniongelesha ujinga wake. Lakini sio kwamba mimi nimetoka huko ili nikutane naye hapa. Hapana kweli mume wangu.
Yaani raundi nimekasirika tena mpaka mwisho.
Hapana baby.
Iwe. Baada ya kazi ndugu yangu. Hivi ngoja kwanza. Kwa nakozema mapepo anafanya kazi au niko naota? Unajua wewe nimekujua kitambo kirefu kabisa.
Asubuhi asubuhi kunitia nuksi. Staki. Hapa ni kwangu, ni shambani kwangu. Umeanza kunitusi.
Sio kutose ndugu yangu, sikiliza. Yaani najua.
Kwa mimi ni mzimu.
Yaani mezemo kwani nyinyi mizimu si mnajulikana, mizimu sinajulikana.
Mawe mawe mawe.
Yaani wewe ni mzimu, tena ni mzimu wa ajabu. Unaweza mzimu wa ajabu ndo wewe hapa.
Nonjuma, yani unanitukana.
Yaani kwanza sio kizua wewe. Ile siku nilivyokaza kwenye mahusiano yangu, nilichukia mno wewe. Yaani penzi jipya, penzi nalitafuta new modem, penzi kabisa unalikatizama katikati kwenye mahusiano ya watu, unakatiza.
Yule ni sikiliza ndugu yangu. Yule ni mke wa mtu. Tena isitoshe ni mke wa rafiki yangu. Siwezi nikakuona unamchumu mara huku na huku namshika akakuacha.
Kumbe ndio maana. Kumbe mke wangu aliolewa pabaya sana. Yaani pale aliatemba ndugu yangu.
Ya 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 ya.
Kumbe aliolewa kwa lile pepo.
Babe banyanda bagosha gali abanuzaga, we umetokea wapi? Unanitukana.
Sasa sikiliza ujumbe wako ulioko hapa. Ukome ukatiza kwenye mahusiano ya watu. Wewe ni shetani hapo nakwambia. Wewe shetani iko hivi. Shetani koma ukatiza kwenye mahusiano ya watu. Wewe shetani koma ukatiza kwenye mapenzi ya watu. Wewe pepo, wewe kuzimu, acha kuharibu mahusiano ya watu. Acha watu wapendane hata kidogo. Warau hata siku mbili. Unakatiza ndo ndipo unarekebisha kwa mara ya kwanza, unakatiza mbele yetu tuachane. Wewe
Oh my goodness. Yaani sasa hivi sisi tumekuwa mapepo.
ndio hivyo. Na ndio maana ulipokataa pale kwenye mahusiano yangu, wewe shetani mkubwa, nilikukemea kwa jina la Yesu. Raba saka nimesomeshana kwa jina la Yesu, ushinde pepo.
Kumbe ndo maana nilianguka.
Nikafanya matokeo yote pale. Nilikukemea pale ili usiharibu mahusiano yetu. Sasa sikiliza ndugu yangu, baba yangu ni Mwakinyo.
Sikia. Kuja kufumba macho na kufumbua. Nisikuone kwenye shamba langu. Wewe ndo unayenirogea shamba langu.
Wewe usinitishie, wewe usinitishie.
Sasa hivi angalia, migomba iko miwili. Wewe ndo unayeiroga.
Usinitishie, babangu ni Mwakinyo, babangu ni John Cena, babangu si ni hao watu wapiga miereka wote wazazi wangu.
Subiri. Subiria.
Subiri kwa
Subiria. Subiria.
Unaenda wapi?
Ah, wife. Hebu njoo tuzungumze kwanza.
Sasa
Unajua kinachonipa mawazo ni kuhusu yule jamaa uliyekuwa naye pale.
jamaa jamaa yupi?
Sio uliyekuwa naye jana, sio unasema alikuwa mpenzi wako wa zamani.
Ila mume wangu mimi sioni sababu ya wewe kuwaza sana. Kwa sababu Bax kweli alianza anifuatilia, lakini sasa hivi kumbuka, sasa hivi tupo huru, ameamua kukubali kilichotokea. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuwaza hivyo.
Ni kweli unachokisema. Kwa nilivyomuona yule jamaa, sidhani kama atakufuatilia tena. Hivyo basi naona tunaweza tukaishi kwa amani sasa hivi.
Ndio hivyo, mimi hata sioni sababu ya kumwaza. Kwanza inabidi leo tupike hata kuku tujipongeze tena, umenikumbusha.
Wow. Unajua ninavyokupenda mpenzi.
Nakupenda pia.
Ah, unajua nini? Kuna sehemu nataka niende. Ila nataka twende wote.
Sasa hivi muda huu
Yeah, ndio.
sio mbali sana. Sasa hivi najisikia kama vile nakaa na lewa fulani hivi.
Ah, sio mbali tu, karibu hata usipovaa nini, hivyo hivyo ulivyo.
Basi sawa, nilikuwa naosha vyombo pale, nimeacha simu yangu. Ngoja nichukue simu tuende.
Okay, nakusubiri.
Haya.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ah, mke wangu. Wewe umelala mpaka sasa hivi? Eh?
Shauri.
Ah, sasa wewe mke wangu jamani, haya. Wow basi.
Nilikuwa nimelala.
Mke wangu bana, mashallah. Huku wache kwanza mke wangu, ni surprise yako hii. Hebu kwanza tuingie ndani.
Surprise tena.
Leo nimekuja na zawadi. Ah, mke wangu, najua siku ya leo mambo huko mjini yamekuwa vizuri kidogo.
Lakini at least leo kumechangamka, siku kama siku zote.
Sio kama siku zote. Leo kuna nimekuletea zawadi mke wangu, nafikiri ni mchezo. Sema nini?
Alafu umewahi kurudi sana.
Ah, zawadi ya leo ni hatari.
Tuende basi.
Ah, subiri kwanza mke wangu. Kwani hujapika leo?
Nimepika bwana, sikupa kunipa kwanza niishe zawadi.
Haya bwana, nakujua unavyopendaga. Fumba macho basi na wewe. Mpaka ujue ninachinja.
Jamani.
Haya haya basi angalia kule. Na hata kufumba wewe angalia kule.
Aya. Sasa zawadi yangu jamani.
Utakuta nisha. Wewe fumba macho bwana. Wewe fumba hivyo hivyo. Na ufumba hivyo hivyo, fumba hata kabisa na mikono miwili.
Aya bwana.
Fumba hata.
Nifumbue.
Haya, subiri kwanza. Utafumba taratibu bila kuangalia.
Aya, nifumbue.
Usiangalie kwanza kifungue kitu. Fungua kabisa.
Hey!
Ah!
Ah, jamani.
Jamani nimeshaza. Hiyo zawadi mke wangu nimeiona leo nikaona nikununulie.
Nzuri.
Zawadi nzuri kweli. Niliona ni nzuri nikasema ngoja nikununulie.
Asante, mwalazimisha.
Zawadi ndio hiyo hapa mke wangu na wewe naye da. Haya basi nahitaji kuoga maana mimi najua kuna misha nataka kwenda usifanye kwa garage mara moja. Alafu zeni nataka nipate kwanza maji nijipige kidogo, nipumzike kwa muda alafu niende kazini tena.
Asante mume wangu, mami zawadi nimeipenda.
Haya.
Basi ngoja nikuandalie maji uoge nini?
Ah, haina shida. Haya. Nimekumbuka kitu bwana. Yaani haiwezekani tumeachana. Hii kula aliko na enjoy anakula bata. Alafu aliondoka na mzigo wangu. Ni mzigo gani huo? Chupi. Ah. Chupi niliyomnunulia ya madoadoa nyekundu. Sasa hapa vita ndio inapoenda kuanzia sasa. Nenda kuwavuruga yeye na mume wake. Taka chupi, taka chupi, taka chupi, taka chupi. Hawajarara, hawajainuka, hawajakaa, hawajakula, hawajaoga, hawajafanya nini? Chupi. Taka chupi kubabaki. Pale barozi wao ni nani? Ah, yule Kabyemera. Yule ana shida na nijua mimi cha pombe bwana.